Okay. Mbona wakati tulikuwa tunarusha tishu hatukuwa careful?
Ah, hiyo ni ya kuenda hivi.
Hiyo ni ya kwenda nini? Lakini wakati tumefika mayai tumekuwa careful. Biscuit tumekuwa a little bit careful. Juu hatutaki biscuit ivunjike, ni ya kula.
Na majini.
Lakini tulipofika mayai kila mtu alikataa kurusha yai. Kwa nini?
Haya. Ni leta nikurushie tuone kita utadai.
Mimi nitaidaka.
Hautaidai, itapasuka.
Itapasuka. Na mungeambiwa saa hii mrushe mayai, ungefanya nini ili yai isikufe?
Naifunga kaa iko.
Haya, turudi sasa kwa real life, mambo ya dunia hii mahali tunapitia, tujiulize hiyo swali kama wanafunzi, si ni sawa? Kama watu wenye tuna grow up, swali hapa ni moja tunafaa kujiuliza. Tuko na zile shida tunapitia, si ni sawa? Zile shida tunapitia, shida ya kwanza tuko na, tusikizane kidogo, nani? Tusikizane kidogo. Zile shida tunapitia, shida ya kwanza tuko na HIV and AIDS na inatusumbua sana kwa maisha, si ni sawa? Hebu tujiulize hivi, wakati tulianza kurusha tissue paper, fikiria hao ni marafiki wenye unakaa nao. Huyu rafiki wako ni rafiki wa kawaida tu, si ni sawa? Ndio maana hata ulikuwa unamwangusha na unamchukua. Tunaenda pamoja. Katika maisha unaweza kuja kupata uko na rafiki, unammaliza, unasema sitaki rafiki na Jane completely. Mimi nataka kuwa rafiki na Ivy. Kesho unatema Ivy, unasema nataka kuwa rafiki na Natasha. Kesho unamwacha unasema Victoria. The other day unasema Glory, ndio namtaka, sitaki huyu mwingine. Si tunashindia hiyo mambo yote. Unamrusha. Glory alikuwa kwa Jane kwako. Glory alikuwa rafiki wako. Wewe unamrusha, unaachia huyu. Huyu anaanza venye tumerushania hiyo kitu. Hivyo ndivyo urafiki wetu tunarushania, si ni sawa? Nilikuwa rafiki na Jane sana, Jane amenisengenya, nimemwacha. Sasa nimeenda kuwa rafiki na nani? Na Glory. Glory tunakaa kaa kidogo, ananishika vizuri mara ya kwanza, mara ya pili tena Glory ananiachia, nimeanguka chini. Naenda nachukua chungwa. Si umeacha ndimu. Unasema Glory anaongea vibaya, ako so bitter, hafurahii, wacha nichukue chungwa. Chungwa ni unachukua mtu mwingine. Unakuwa friend na huyo mtu mwingine, unakuwa friend na yeye for long, unakuwa friend na yeye, unakuwa friend, unamtema tena, unasema wacha nichukue kengine kama nini? Wacha nichukue kakitu kama hii.
Marema.
Wacha nichukue hii. Unachukua hii wafa. Unasema hii ndio rafiki yangu. Unakaa nayo, unakaa nayo, unakaa nayo, unaitema tena, unachukua mwingine. Wacha ifike wakati ambao sasa yai imefika. Because an egg is very sensitive. Na inaweza kukufia kwa mikono ya mtu. Leo hii tungerushania hiyo yai, hakuna mwenye angekubali kushika yai na mikono yake. Kwa nini? Yai ni very delicate. Na ikikuangukia kwa nguo itakuwa ni mbaya sana. Katika marafiki zetu wenye tunaishi na wao, kutakuja kuwa na rafiki mmoja. Wale marafiki wengine ni sawa, hata ukimwangusha venye ulinirushia hii. Wacha tuone kidogo simple example hapa. Hebu nirushie hizi vitu moja kwa moja tu. Nikishika hiyo unanirushia ingine na wewe unatushikia, wewe unatushikia, unampea tena, wewe unanishikia, unampea tena, anaendelea round, hakuna kusimama, wewe unamshikia.
Hajijui.
Si umpatie, muendelea kumpatia tu, ziende round, asisimami. Nikikupatia unampatia haraka, na yeye ananirushia hivyo hivyo, yes, hivyo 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 hivyo, yes yes. Aya, simamisha sasa. Marafiki zetu katika maisha hivyo ndivyo wanaenda. Huyu rafiki anakuja haraka, unamtoa mwingine, unafika mahali unapata marafiki ni 20, hata hujui ni nani utashika na ni nani utaachilia. Kuna huyu anakuja, kuna huyu anakuja, hata wanaanza kuja na spidi mingi sana katika maisha. Sasa wakija na spidi mingi, kuna mwenye atakuja akiwa brown, kuna mwingine atakuja akiwa bitter, kuna mwingine atakuja anakuja kukupanguza. Kama ulikuwa wewe ni mtoto mwenye amesoma sana kwa familia, umekuwa ni mtu mwenye wazazi wanategemea uwasaidie maishani. Kuna mtu atakuja kwa mfano wa tishu akupanguze hiyo uzuri yote ishe. Mwingine atakuja kwa mfano wa chungwa akupatie utamu usahau hadi kile unafanya. Mwingine atakuja kwa mfano wa lemon akupatie uchungu mwingi hadi wewe utoroke. Mwingine atakuja kwa mfano wa kakitu kama hii tumeona ka biscuit. Ka biscuit ni kakitu unaweza kula dakika moja lakini hautashiba. Katakuwa kana crave for more biscuit and more. So that's how marafiki zetu wanakuja katika maisha. Tutoke kwa marafiki, tuconclude lesson yetu kwa kusema venye marafiki wanakuja katika maisha, imagine ndivyo shida zinaingia katika maisha. Venye unaona nimerushiwa hizo vitu zikikimbia hivyo, shida itaanza moja tu. The next day shida zimekuwa mbili.
The other day shida zimekuwa 4. The other day shida zinakuwa 20 zikikimbiana zikifuatana. Assume katika hizi shida zote, relate that to HIV. Sasa turudi kwa topic yetu. Relate that ilikuwa ni HIV and AIDS na STI, zile magonjwa zingine za zinaa zinasumbua watu. Ile time nilirushiwa tissue ilianguka na nikaichukua. Huyo ni rafiki ambao yule rafiki hauna shida na yeye, unasema ah, huyu si ni Jeni mwenye na shida na yeye, hata tukikosana tutarudiana. Unarudiana na Jeni. Na wewe hujui Jeni alikuwa ametoka wapi katika circle. Jeni hujui alikuwa amerushiwa nini. Maybe Jeni alikuwa amerushiwa yai na ikakufia mikononi mwake. Sasa wewe unakuja tena unakaa na yeye, unasema ni rafiki yako. Maybe Jeni alikuwa amerushiwa machungwa na ikapasuka. Sasa unakuja unamkubali, unasema this is my friend na nimemchukua. Hata akianguka unamwendea tena, unamchukua, muendelee na safari. Sasa relate that to HIV what? HIV inaingianga hivyo katika maisha yetu na mioyo yetu. Aje, niko na huyu rafiki, niko na yule, niko na yule. Marafiki zote wangu. Kuna mwenye ataniambia nitumie drugs, kuna mwenye ataniambia nifanye kitu kingine mbaya, kuna mwenye ataniambia nifanye kitu kingine mbaya. Hawa ni marafiki wote wetu. Kila rafiki atakuwa na advice. Venye umeona hizo matunda zikiflow, kila rafiki atakuwa na advice yake katika maisha yako. Na kila rafiki atakuletea kitu. Venye umeshika matunda, ukashika hii, ukashika hii, ukashika hii, assume hao wote ni marafiki. Lakini siku moja itafika urushiwe yai. Sasa yai ni yule rafiki mwenye ako na HIV AIDS. Yai ni yule rafiki mwenye ametumia drugs. Yai ni yule rafiki mwenye ametumia vitu vingine mbaya, anakuja kukumaliza kwa maisha. Yesu amekuwa wanakuja, ah, huyu ni mzuri, unasema ah, huyu ni rafiki wangu. Kesho mnapigana, kesho kutwa unamwambia hii zamani, mbona tusameheane na tuendelee na maisha. Si tunasemanga hivyo? Hizo ndio tunamalizana. Unakuja unakosana na huyu msichana. Ukikosana the next 3 days unamwambia ah, pole pole msichana, hizi sasa tusameheane na tuendelee kwa maisha. Na yeye msichana anakuambia hizo tusameheane, tunasameheana, si ndio? Hiyo ndio hali ya maisha. Lakini itafika mahali urushiwe rafiki mwenye ndio atakuja kukudhuru maisha. Utamjuaje? Na umekuwa tu unapokea wenye wanakuja, kama ni tunda inakuja, mikono yako ndio hiyo tu inashika. Na ukishashika unakaa nayo sekunde 3 unarushia tena. Unapata yule rafiki dakika kidogo unarushia yule mwingine. Unachukua huyu unarushia yule. Unachukua huyu unarusha. Kwa hivyo imekuwa ni circle ya mafriends. Mafriends wabaya, mafriends wazuri, wote tumewapokea katika circle moja. Wakati yule friend wa kukuharibu ataingia. Okay, mwanzoni utakuwa unaona ni kama rafiki wa kawaida. Lakini utarealize kumbe tulikuwa tunarushiwa matunda, tunarushiwa tishu, sasa tumerushiwa yai. Oh my God, ndio utajua yai, kila mtu ataanza kutest. Mimi siko. Siko. Na mlikuwa mnacheza, mlikuwa mnaishi pamoja, lakini wakati wa yai kila mtu ametest na anasema hayuko. Mbona mtu aseme hayuko wakati wa yai? Kila mtu atasema mimi siko. No, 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 no. Mimi siko. Juu yai imerushwa. Mimi siko. Kwa sababu kila mtu anajua yai ni mbaya, ikikushika hapa itafanya unuke yai throughout. Ikikushika kwa nguo, hata hiyo nguo utaenda utoe. Ikivunjikia kwa mikono, hata unaweza kutapika. Hakuna mtu anapenda yai. Sasa yai yenye hatuipendi, lakini imeingia kwa laini yetu ya kurushania vitu. Yai ndio HIV AIDS, yai ndio STI zenye zinatupata, yai ndio yale mambo mengine yanatusumbua. Hizo zote sasa ni assume that ni yai. Na juu tumeogopa kurushania yai na ni lazima yai irushaniwe. Sasa nyinyi ndio mtaniambia mtarushania yai aje? Unajua yai ni mbaya, lakini ni lazima yai iende round vile zile vitu zingine zinaenda round. Hatufai ku break circle because yai imeingia. Nimeona yai ikiingia kila mtu ame break circle, hataki. Lakini yai imeingia, tutafanya nini? Hiyo ndio swali. Tutadu nini? Ah, si ni nyinyi, sio mimi. Nyinyi ndio mtaniambia kama mtashika. Na kama hamwezi mkashika yai, basi conclusion inasema hivi. Hivyo na sisi tukue careful marafiki wenye tuna choose, because kuna rafiki atakuja ukiona ni mzuri na atakuwa anakuja kukumaliza. Atakuwa anakuja kukupanguza kama tissue paper. Atakuwa anakuja kukuongezea utamu kama hii chungwa. Chungwa ni tamu ukianza kuila, lakini ukimalizia ndio utajua inakuanga bitter, juu itaacha kakidonda bado. Unaweza kuchukua tunda uone ni zuri hapa, useme hii tunda ni zuri kwa kula, lakini ndani upate ni very bitter sana. It looks appeasing sana kwa macho, appetizing sana, lakini unapata ndani ni mbaya. Uchukue lemon useme hii ni mbaya, lakini ukifungua ndani venye umeijaji tu umeiona ikitokea, after umefungua ndani upate hiyo lemon ni nzuri, hata inaweza kusaidia mambo mengi sana. Kwa hivyo sio kila rafiki wako unaona unasikia ni mbaya. Kama ni huyu msichana unasikia huyu msichana anakuanga mbaya, anatusiana watu, useme mimi siwezi nikakuwa friend na mtu mwenye atatusiana. Sio kila kitu ambayo tunaiona kwa nje ikiwa mbaya inakuwa mbaya, na sio kila kitu ambayo tunaiona kwa nje ikiwa nzuri inakuwa nzuri ndani. Na tukichagua marafiki zetu tukue careful, tusije tukapata rafiki mwenye anatutia kwa shida kama vile yai imekuja hapa. Na tusije tukaambia marafiki hatutaki marafiki, lazima tuishi na marafiki, lakini ni juu yetu kama watoto tuchague ni rafiki mgani tutaishi na yeye wakati kama huu ambao mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mabaya, mambo yamekuwa yakichanganya. Lazima tuchague tunaishi na rafiki gani katika maisha yetu. Hiyo ndio ilikuwa activity yetu ya kwanza, na imetufunza mambo mengi sana kuhusu marafiki zetu, kuhusu magonjwa yenye yanasumbuanga watu kama ni HIV, vile inasambazwa kupitia kwa marafiki. Hujui rafiki alikuwa ametoka kwa nani na alikuwa na nini, na unakuja unamkubali. Pia imetufunza jinsi ya kuwa active, venye tunarushania tunafaa kuwa active katika maisha. Na pia imetufunza jambo la nne, tunafaa kuwa na unity kama wanafunzi sisi wote, na tujuane venye tumeitana majina, tukitoka hapa tujuane kila mtu na yule mwingine. Hiyo nayo itatubidi tuanze kujuana mtu na yule mwingine. Sasa tukishafika hapo, naomba kama kuna mtu ako na swali, kama kuna mtu ako na swali kuhusu chenye tumefanya, anaweza kuulizia kitu hujaelewa, kitu unangetaka kujua.